Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribishe ukifuata kituo hiki ambacho huwa kinakuletea matangazo ya kiburudani ya kimichezo na ile ya kijamii. E bana, nadhani umekuwa ni mtu ambaye kama unafuatilia mitandao ya kijamii umekutana na gari jipya la Mr Champagne, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi imekuwa kama gumzo mtandaoni. Media tofauti tofauti zimekuwa zikiripoti kwamba gari mwamba huenda sio ya kwake, aidha amepewa. Sasa sisi kama Platform Show tumeona ni bora zaidi tuje mwenyewe wenyewe kuja kumcheki Mr Champagne atuambie kinaga ubaga kuhusiana na hii gari imetoka wapi na mambo mengine ambayo yako behind, siri nyingi ambazo mwamba amezifunika hataki kuzitoa. Tutakwenda naye kuchonga naye ili uweze kuzifahamu hapa hapa. Nadhani umeona mandhari ya gari kama tunavyoona kwenye skrini yako hapa, ni moja kati ya gari ambayo ni nzuri afu ni ya kisasa zaidi, lakini kwa wale ambao wanaifahamu ile gari yake ya zamani, hii ni kama ya juu yake, kama mnavyombadili simu ikiwa na version fulani afu kunakuja version nyingine, kwa hiyo unaamua kubadili simu, lakini gari inakuwa ni ile ile. Bana Champagne, mambo vipi? Bana, ulikuwa umesinzia?
Maana yake hii climatiseur iko inapatia mtu asikia na ulale tu.
Kwa hiyo ulikuwa umelala.
Mko climatiseur iko ya ajabu. Ndio ukiingia mwa hii gari una Mungu anaongeza siku za kuishi. Ukiingia mwa hii gari hata ulikuwa mweusi. Batu wanapenda pakala mafuta ya kuwa mwekunda. Basi kwa ajisumbua. Kaiko na bezo ya kuwa mwekunda tu. Akiwa ikale mwa hii gari tu nikiwasha climatiseur anakuwa mwekunda ajabu.
Lakini utapata nafasi kwa sababu watu wanaokufahamu ni wachache.
Banapiga tu simu champagne.
Wanapiga simu.
Bandanganya na mimi nakuwa fani wa mfano wako. Na ukiwa nikala tu mkeke miniti na muwashia climatiseur, anasikia anafika na kuwa mwekunda.
Anafanya kwa mwe.
Gari ya ajabu sana.
Eh bana, tuje sasa kwenye swali la msingi, watu wanataka kujua hii gari chimbuko lake ni gari ya nani?
Ina. Gari yangu sasa, unajua inabidi tuzoee batu. Tukibazoea, tukibayua gisi watu wako, nadhani hatutakuwa najipatia tena matatizo au kujipatia pressure.
Okay.
Juu nilikielewa kama batu ya dunia banapendaga baone mtu yuko na probleme. Ukikuwa kuna kilio ndio unaona batu yote rest in peace, rest in peace. Na sio kila wote wanakuandikia rest in peace inamaanisha kama iko na huzuni kufuatana wewe ulipata huzuni, wewe ulipata msiba ya. Me unaonaga mara nyingi batu bapendaki baone vizuri. Unaona ya watu wapendaki baone mtu yuko bien. Ndio maana hata kisi watu kwa wanaongea vile kusema gari sio yangu nini na nini, na uelewa hiyo ni kawaida. Ya mbele walisema hivyo hivyo. Ya nikaitembi mwaka mzima. Mwisho wa siku bakia kubali. Sijui kama mtu avunje, kama nivunje kitu gani humu njoo watu waone kama nivunje.
Kama ni yako unavunja kitu chako.
Kama nivunje njoo waone kama ni yangu sijui. Unasikia? Gari ni yangu. Baba hivi wanasema vile baendelee tu kuongea njoo bien. Parce wakati unaongea uko unajipatia muda wa kumuongea mtu, inamaanisha kama uko interest na yule mtu.
Okay.
Yeah.
Na gari ulipata imepatikana vipi? Ile ya zamani iko wapi?
Ya zamani iko kunyumba. Yeah, iko kunyumba, sema tu na tani ingize mu garage jo ipatie ma entretien. Yeah, na tuna ile ya kwanza bafan ndio bachanga franga jo inunue.
Kweli.
Yeah, asa unaona hii ni porte nouveau modèle. Yeah, alors nika préféré ni nunue sasa na inge ndoke bafan ndo balianza kunipatia nguvu. Na mimi nafika na baonesha bafan kama na mie msanii wenu ya gisi mnanisupport, acha mimi niwaoneshe kama na mie niko na najitahidi kupitia support yenu, niwaoneshe kama na mimi niko na najitahidi, siko nafanya kazi ya muziki juu ya aventure au juu ya nini sasa.
Lakini watu wanasema kwamba unajionyesha sana.
Mu maisha ya leo, batu wanachunga ukufe nyo bakutape. Unanisikia ndugu yangu? Sitakudanganya. Maisha ya leo batu wanachungaka mtu akufe njo bamutape. Sasa usikuwa nasubiri bakutape. Hakuna mtu atakutapa. Hakuna mtu balimuumba mwa hii dunia juu kwenda kutapa. Ni vigumu sana mtu leo akutape.
Kweli.
Kama uko na kitu chako jitape wewe peke, tutakufa tutaviacha. Mwa ile moma yenye uko mzima jitape. Kama unapendezaga sema mimi napendezaga. Ulinunua nguo ya bei sema nilinunua nguo ya franga uta. Sawa. Uko wakiana sema niko wakiana. Unaogopa nani? Ukijisemea niko wakiana unaogopa nani? Kama ninunua gari sawa. Au utayua kama nilikuwa nalala mu matope Sawa, juu ni alamuke asubuhi nipate hata ka 2000, niweke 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 mpaka nieneze franga za kununua gari. Sasa wakati mimi napata franga za kununua gari, mimi niko artiste musicien, maisha yetu ni kwa internet, maisha yetu ni kwa réseaux sociaux. Sasa bafan batajua kama hii gari ni ya msanii wao, batajua kama msanii wao alifanya œuvre. Mie ndio msanii wa kwanza nauza gari. Mwako na Diamond alizunguka na gari yake akazunguka mikoani yote. Anazunguka mikoani yote. Ngisi ni Diamond watu wanaona ni sawa. Ngisi ni Champagne banaleta critique. Jua nini? Bora Davido alinunua gari akaiposte na iko sabia madolari anapiga picha. John Davido aliposta. Sasa Davido aliposte, watu wakakommente, "Eh, Davido hongera." Champagne anaposte inakuwa oh, si hivi na hivi na hivi, pourquoi? John Champagne ndio mnaongea mubaya. Davido c'est bon. Fally akiposte c'est bon. Wizkid akiposte c'est bon. Diamond akiposte gari yake ya mpya c'est bon. Nani jux. Hata pole kwanza iko na problème ya siku ya nani ya mapenzi. Alitoa mwimbo iko na Jux ni msanii mwenzetu. Naonekana iko na stress ya ajabu. Lakini kuhusu ile neno hatuko mwa hiyo sujet, mimi nagusia tu. Vanessa Mdee naye anabeba mimba na abayatoa mali anafanya makosa. Tuendelee na kidani yetu, kipindi yetu. Jux sasa leta gari. Gari likiwa na plaza inapita mawingu. Paka kisi wanaingiza mlupango. Mbona yangu sikupitia mawingu? Mimi na poste tu. John ni Champagne. Kwa nini Champagne watu wanaongea sana? Si baniache yangu.
Lakini wanasema kwamba gari umepewa.
Baka sema sema. Ile kusema kama nimepewa, mimi siaona tatizo. Juu mwenye atakuwa alikupatia hata ikuwe ni mwanamke, itakuwa maana yake kazi yako iko sawa kwake.
Kwa hiyo ni mwanamke ndio.
Sio mwanamke, ni franga yangu.
Kwa sababu una sasa hivi kuna shemeji mpya ambayo unampost sana.
Mimi natoa example. Nato ule mtoto ni mzuri ajabu. Huo unamuona?
Tunamuona ni mzuri lakini haujatupa details za kutosha kuhusu yeye.
Anaitwa Asiwezi kumuongelea ongelea sana, kimuongelea ongelea sana wabaya washaanza mfuata bila kumtumia ma message za mingi, wengine Champagne achana.
Hapo inasemekana yeye ndio amenunua hii gari.
Sio yeye.
Sio yeye.
Hapana, bache uongo. Sio yeye. Yeye tu tunapendana tu kawaida. Lakini gari nilinunua mpya kwa nguvu yangu, pesa zangu, pambana nini ya hapa dernièrement nifama promotion ya Elo, ni dernièrement hapa nilifanya album. Sasa mama sasa wakati mtu anafanya album, maana mwika watu wanunua album. Kwa bafani wanunua album $50, kwa wanunua album $100, kwa album kwa hata mtu anakuambia album yako ninunua 1 million. Sasa kama mimi napata ile million, si mimi naiweka. D'imaginer depuis nitoaga album mpaka leo miezi ngapi? Si miezi kama 4 hii, kama 5, kama miezi 7 sasa. Hiyo miezi 7 utaniambia kama nilikuwa pata ile nikipata ile kidogo naweka, napata kidogo naweka, nakia nunua gari yangu. Ni sawa tu. Suna mpaka sasa ingaiki na oski. Ingaiki na waka essence iko mingi ajabu.
Kwa unaweka full.
Desi oski.
Bana Champagne, kuna comment nyingine watu tunaziona kwamba siku hizi Champagne au focus sana na muziki. Sasa hivi unakuwa na focus kwenye scandals, kuposti sana pamoja na video zile za kushauri watu. Kwenye muziki kidogo unaona kama umepunguza sana.
Umenisoma yani, wewe mtangazaji mzuri nakubali. Hicho kitu kabisa ulikisoma. Na Lawrence Uvale montre.
Kwa nini?
Chunga nikuexplique kitu. Unajua hii gari ni kula franga ajabu.
Ngapi hapa imeenda?
Ilikula franga ajabu, 20 milioni ilienda pale.
Hey.
Ilikula franga ajabu. Ndio maana sikuwa natoa maclip. Ma chanson nilikuwa sitoe manyimbo, sitoe ma chanson. Ndugu yangu hii gari nilikula lari ajabu, nilikuwa nijiconcentre juu ninunue hii gari.
Okay.
Ya, nilikuwa nijiconcentre juu ninunue hii gari. Mais hivi sasa nataka sasa kwa sababu hivi naingia mu studio hivi kufanya sa album.
Okay.
Ndio.
Na tumeona albumu inakuja. Itakuwa katika ule ule mfumo ambao tumeuzoea, utatuanza kwanza kutuminya afu baadaye uje kutuwekea baadaye kwenye mitandao.
Ya, sifo banunue. Ifo kwanza banunue.
Wanunue kwanza.
Juu kama banunui tunakuwa hatupati kitu. Ya.
Alafu kuna ambao ulituahidi kwamba kuna ngoma ambao ulituahidi kwamba utatua na mkongwe wa Bongo Flava Dully Sykes.
Ile in chanson iko kwa ma plateforme ya téléchargement ya bato bya baitumikisha ile ma plateforme njo baijui, mais bayatumikisha ile ma plateforme directement batingie tukule bataiona menda keti yako YouTube. Mwa hii moment niko na préparer album, mais kwanza chanson ile nyimbo yenyewe iko inakuwa est-ce que iko si
Ipo. Kwa mtu kama mimi tayari nishaisikiliza kwa sababu najua kuna watu ambao hawatumii kidogo ndio wanakuwa na matatizo.
ya iko kuya waende tu kule bandike Mr Champagne feat Dully bataisikia. Ndio.
Na video yake vipi mpango ukoje?
Video yake siyapata franga, ili nikula franga sana. Siyapata lari ya kufanya hiyo video. Sasa napata franga nafika naifanya. Mais hivi kwa nataka nunua kwanza tena iPhone 12.
iPhone.
Ile mbele baliiba.
Hivi ulitafutaka ukaikosa kweli?
Tulitafuta baliiba ni ba technicien. Baliiba ni ba technicien mpaka leo bayaiwashaka.
Kwa hiyo wakiwasha mpaka sasa hivi wanaweza kukamatwa.
Ni ba
Okay. Na mpango wa kununua hiyo simu mpya na iPhone, mpango uko vipi? Tuambie, maana naona hizi siku mambo ni mazuri sana. Pesa inaingia kwa wingi sana.
Iko nagonga
Pesa inaingia kwa wingi sana.
Sio kusema sasa pesa zinaingia kwa wingi. Ni kuyua tu gisi ya kujiorganize. Unajua mfano, acha nikwambie kitu. Unajua maisha tunaishi ni maisha mafupi sana, na miziki tunapata franga. Basi kudanganyagi. Tunapata la na franga zetu tunapataga inatokana na gisi unazichunga. Kama sio mpaka ufanye concert au bakuite mu concert au mpaka ufanye kampuni fulani ilikuita ukasinya nabo contrat, no. Kuna njia mingi sana ya kupata mafranga. Paka hata mapublicité tunafanyaga.
Okay.
Tuko na bafani. Unasikia? Na kuyua gisi ya kuishi na bafani, kuyua gisi ya kuongea nabo. Bale ndo kila kitu. Sawa? Kuko fan mwenye anaweza kukupigia simu, unafaa showbiz, unakataa kupokea simu yake. Kumbe anataka kupigia tu akwambie wane napendea nyimbo yako fulani hivi na hivi na hivi. Sina vya kukupatia na kutumia hata $50. Oh, nipatie mikashi yako nikutumie franga utano. Unaelewa? Yeah. Sasa ifo kuyua gisi ya kuishi nao. Ile $50 ukiipata, sio mpaka ufanye, sio sasa unaipata pepe luenge. Ah, unaya kitu gani kwa utafanya? Kama sasa niko nanunua telefone iPhone 12. Ya kwanza mwalinunuliaga ni fan. Après fan kununulia sikaibiwa. Hivi sasa nunua saa 100 sa kwa nguvu yangu iPhone 12 kwa nguvu yangu ya Mista Champagne. Sasa ile iPhone 12 nainunua juu nini? Nainunua juu niko na besoin ya picha nzuri. Nikishima fasi nikipiga photo, naweza nikashima hata pale kwa mayani napiga photo watu wanawazia niko Canada. Naweza nikapiga picha hata pale vile. Hata washimama hapo, unaweza kupiga picha, huyu afika mfana mtu anatoka nani? New York. Japokuwa naishi Kanyosha. Unakopa haiko vile bien. Kuko masa kwa mafoto zingine unapiga mtu. Sasa zile ma iPhone tuko nazo besoin sana parce que ukiipiga na sasa muona
Pesa nyingi lakini milioni 3 sijui 4.
Sasa muona kona sio kama isha choka. Sasa il faut kuchanger. Sasa unakosa moya unaikamata ile iPhone gisi unaokifafa vile inakuwa ni bien.
Eba nimalizie bana, una swali na tumalizie bana, safari ya Australia inaendeleaje?
Kama Snapchat.
Maana umekuwa unaipromote sana kama unataka kuondoka.
Ya niko enda Australia. Australia kwa mimi naenda ni evenement. Pako evenement mwiko pale ni evenement yenye balinitisha kama msanii ambaye anafanya vizuri huko, na plus ni festival yenye iko organisé na batu ba pale Australie, na muko parmi mule organisation, muko parmi bafana yangu batatu ndo baliuliza msanii gani tunaweza tukaita kutokea Burundi, bakani préférer mie na njo ya asante na njo tukama processus ya mapapie kila kitu kishakuwa sawa, ndio maana nilifika na confirmer.
Okay. Okay, hongera sana.
Mzungu akishakupigia hivi hakuna mwenye atakatala.
Hamna.
Ya
Kilichobaki tu ni kupanda ndege.
nikuripua ni washe climatiseur. Gari ya ajabu sana.
Ebane, niambie kama kuna la ziada ili tuweze kuhitimisha. Kuna chochote kile ambacho unaweza ukawaambia mashabiki zako?
Kwa uchafu chunga.
Hii gari itakuwa inaoshwa na champagne mwenyewe, haipeleki kaoshi.
Gari ko nani gari ya ajabu.
Haki yangu. Bana, tuambie chochote cha tumalizie, waambie mashabiki wako wa confirme.
Bo, cha kumalizia ni kwamba bafan Mista Champagne niko hapa ajili yenu. Albumu inakuya bientôt, mujipange juu ya kununua album, ndawapatia jina ya album. Tuko tunajipanga na albumu, nitatumika na ba artistes musiciens ba nouvelle génération na kuko collabo ndani ya mie na msanii wa WCB, mutayua jina yake, msanii ambaye sitataja jina kwanza, mais ni msanii ambaye anatisha sana mu East Africa, ni msanii ambaye anaongoza, ni msanii ambaye ashatumika na Koffi Olomide, sawa, ni msanii ambaye ashatumika na artiste bengi, sawa.
Rayvanny.
Tuko naye collabo, mais ni ma surprise. Sitaki batu waseme niko Freemason. Narudilia, sitaki batu waseme niko Freemason.
Matendo yako ndio yatasababisha watu wanasema hivyo.
Banaona gari kesho nanunua iPhone 12 hivi ni kwenda Australia kufanya evenement, kisha sasa bataona collabo ya mimi na msanii wa WCB mwenye aisha imba na Koffi Olomide, baanze lalamika au Champagne ni Freemason. Hapana.
Unatahadharisha mapema. Naam, Wapenzi watazamaji bana, kama ulivyomsikia ndugu yetu Mr.
Unaona nilifanya?
Champagne, nimeona lakini sijaelewa.
Ndio system mshona challenge ya mpya.
Sijui ya. Da shemeji yetu anambadilisha huyu mwamba. Mambo ya shemeji hayo.
Hiyo kama unafanya hiyo, hiyo inamaanisha unakuwa mpole. Yaani hata ukikutana na mwanamke mbele hata umwambie bonjour, fanya kwa hiyo. Kisha afika anambia dada jambo, pale pale afika anakuambia I love you.
Sasa kwambia uko malaya.
Ni hatari kweli.
Wallahi mtihani kwa kweli.
Eh.
Eh bana, ndugu watazamaji wa Platform Show, kama mlivyomsikia Mr. Champagne na kumtazama, tumechonga mawili matatu kuhusiana na gari pamoja na matukio kadha wa kadha ambayo amekuwa akiyaposti siku za hivi karibuni. Eh bana, mimi sina la ziada. Tukutane katika vipindi vinavyofuata. Mimi ni Mvano mtangazaji, kama ilivyo ada, kituo chako hiki ambacho mimi ni mtumishi wako ambaye nakuletea update zote za kimichezo na za kiburudani na zile ambazo zinahusiana na jamii.
Platform Show. Platform Show.